What has saved you, wafanyikazi kwa shule. Ndio sababu sijakuanika. Hii weekend ilikuwa na kuanika na hiyo boma yako ya 50 by 100. That's what I was doing this weekend. You know? Bado nitaenda kwa hiyo boma yako PRDL. Thank you. If you are going to talk about our schools, put money in our schools. Thank you, Nash. She will be there. Thank you so much. Thank you so much. Supporters, 2 p.m. leo kuja mtu support Kenyan time. Whatever you've got later. Okay, whatever you've got later, mni support wadau. So, this woman decides, hata Chupi Kitenge akuje na mihela, sina mdomo peke, alete mihela. Sawa? So, this woman decides she's going to address how I am running my schools. These schools do incredible work for these communities.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Form 4, yenye unadhani you are the smart one on TikTok when you are the dummy of the lot. And then you're telling me about how to deal with children. I have worked with children and vulnerable adults all my life. When you are still busy looking for a husband in Kenya, unatafuta bwana, unaiba bwana wenyewe, huyu nani, Emmanuel. You know, I was already in England teaching British children. So please teach somebody else. Do not have an opinion on how I run my schools. Nimesikia mpaka jana ukasema, oh, hizo shule zenye anasema ni zake, but I know some of us know the truth. Where is that truth? You are still peddling the same lie that you peddled in 2023. When you said the schools did not belong to me, you are still sticking on in that. And I know you will increase the momentum the minute now I'll be going towards my fundraising in July. Hapo ndio utaongeza speed. Kwa sababu you will imagine ya kwamba ita stop people from supporting me financially. You know, I know I'm ahead of my time. I know I'm brilliant. I know what I'm doing is incredible. I know I'm building beautiful schools. I know I'm doing an incredible job and I'm providing quality education. I know all that is true. You know, you need to take time, Diana Rose, take time looking for a job. Right now, you're jobless. You have no business talking to me or talking about me. You know, stop talking about people who are totally different, doing things that are totally different from you. Talk about people in healthcare or people in cleaning. Tafuta wenye wanaosha choo kama wewe. Have discussions. I am an educator. What do you know about children? What do you know about children? Unajua nini kuhusu watoto? Or how to run a school? Unajua nini? No wonder you're there saying, oh, it's not safe to put kids on camera. Because you don't know shit about what happens within a school. You don't know nothing. You know? So our children will forever be on camera, forever be on camera. Always. Hata kesho niko live now kwa TikTok. Okay? Niko live now kwa TikTok. Ulikuwa unasema, oh, be smart, don't respond. Imagine alikuwa amebeba ka envelope, ananiambia be smart, don't respond. Kwa sababu alikuwa ananitishia, you know, like something like, you know, the Kapunye, her way of controlling people ni kutumia ati anaenda kukureport sijui wapi. Kapunye, do your worst, guoka guoka, ifoka chieth mijinga, PRDL. Do your worst. Kwenda huko, idiot. Idiot. Awante, nilitaka kukuanika hii weekend na hiyo boma yako na hiyo boma yako. Nilitaka kukuanika hii weekend na hiyo boma yako. That is what has saved you, wafanyikazi kwa shule. Ndio sababu sijakuanika. Hii weekend ilikuwa na kuanika na hiyo boma yako ya 50 by 100. That's what I was doing this weekend. You know? Bado nitaenda kwa hiyo boma yako PRDL. Thank you.
Thank you. Thank you. Guys, listen, huyu mwanamke, can you believe it? Mtu alikuwa ananipigia simu. Sorry guys. Hi Han, hi darling. Hi Han, I have a fundraiser later on today, Han. Please ask Team Diaspora to come help me. We are raising 150,000 today. Guys, anyone who's here, mjue ya kwamba Lady J ako na mchango leo. Guys, hebu acha niseme kabla sijaendelea kuaddress huyu Kapunye. Na Kapunye ulete pesa hata wewe. Ha? Niko na mchango, watoto lazima wasome. Leta pesa. Ni mdomo tu uko nayo. Pesa huwezi weka kwa mdomo. Ha? Put your money where your mouth is. You talk so much about my schools. Give us money. And then you can discuss our schools without me having a problem. Oh, thank you, M. Thank you, darling. I'll be recruiting all the cartels, my sweetheart. M, I'll be every cartel nitawa contact. Kina Githaiga watanisaidia kuraise hiyo 150K. Tuko na madeni huko kwa hardware. So anyway, so listen. Kapunye, I have a fundraiser today at around, maybe around, thank you so much, Wambui. Thank you. God bless you. I'll be raising the money right from the school. Nitakuwa shule nikiraise hiyo do. Guys, mkuje mnisupport. From around 2 p.m. mkuje mnisupport. Okay? Mkuje mnisupport wadau. We need 150K. Now, back to what I'm saying. Okay? Back to what I'm saying. TikTok trends, kuja unisupport. If you are going to talk about our schools, put money in our schools. Thank you, Nash. She will be there. Thank you so much. Thank you so much. Supporters, 2 p.m. leo, kuja mtu support. Kenyan time. Whatever you've got later. Okay, whatever you've got later, mni support wadau. So, this woman decides, hata Chupi Kitenge akuje na mihela, sina mdomo peke, alete mihela. Sawa. So, this woman decides she's going to address how I am running my schools. These schools do incredible work for these communities. You have no idea what we have done to these communities. You have no idea. Yeah? And you have no idea how organized I am as a school manager. These are things, what I'm doing in this school, I learned in London, England. When you are still jumping from tree to tree. Huh? When you're still at a metaphoric ape. Honey, I need a chair. Let me sit down. Ah, that was so funny. Mpaka nikacheka. When Kapunye was in metaphors, when she was still an ape, jumping from tree to tree, I was already learning the skills of running the best school possible. You know, alafu Kapunye ako na hiyo audacity ya kuja ati ananifunza ati, oh, you should not put kids on camera. Shiangoa pia kanyo Farida. And I know you are stupid. You will respond to me because you're stupid. Ulikuwa unataka tu nisikurespondie, nisikukanyage umbwa hii. You just wanted me not to kanyaga you. Ulikuwa unasema, oh, kiasi nirespondie. Asiseme chochote. I'm responding to you. Achana na business yangu, focus na yako. Achana na yangu. You cannot, yangu wezi. Achana nayo tu kabisa. Focus na yako. Unaona? Focus na saizi, what you should be doing, you should be looking for a job. Yeah? You should be looking for a job. That's what you should be doing right this minute. Looking for a job. Okay? Not meddling in the business of Lady J. Lady J ako sawa. Mimi niko sawa hapa kwa kona yangu ya TikTok. Why do you think I decided not to go back to content? Yeah, saizi ningekuwa na watu wanakanyagana hapa, watu maelfu. Oh, kuna koti. Ah? Chai moto moto. But why do you think I decided not to go back to that so quickly? Because I am doing something important hapa kwa kona yangu. Yeah, hana job, aki TikTok trends kwani ujui? Hala. Alifutwa kazi, kata si magazeti. Alifutwa kazi. She was fired on the spot. Yeah, juzi when someone called from magazeti, she was fired. Yeah. So she's jobless at the moment. So at the end of the day, I am achieving what I set to achieve. I am doing so well. Melody, kwani amjui? Alifutwa.
These guys don't know. Alifutwa kazi. So I'm doing what I need to do as Lady J. I'm running the school so well. The kids are eating. Juzi nilipewa pesa. Imagine M, she was. Juzi nilipewa, niliongezwa do 2 days ago. Amazing people here. Oh, best kids. Nilete kama chai. Imagine I assumed everyone knew. Because mimi chai ilinifikia from the US. Immediately it happened. Niliambiwa from the US. Guy, hamjui? Hala? Yeah. So 2 days ago, amazing people on my platform walinipatia pesa tena ya kuongeza shopping ya shule. Yeah? Thank you, M. Thank you. Pesa ya shule. So right now I have money for 20 liters of cooking oil. I have money for 50 kilos of sugar. Okay? And I have also a bit of money for a bit of fabric for uniform. So mimi niko sawa kwa hii kona yangu. Unaona, pesa yenye natafuta saizi ni ya kulipa ile bili yetu ya hardware yenye tuliongeza marangi za nje. Okay? That is the money I'll be raising this afternoon. So I am okay. In other words, I'm doing great as Lady J. I'm doing great. I am highly favored. I am succeeding. The children are happy. The teachers are happy. School looks nice. And the teachers actually love that I'm actually here right now doing what I'm doing. Instead of being in England. Saizi, nikiwa on the ground, they are enjoying me being here on the ground. Mnaelewa? So because of that, oh, how is Coral doing? I'll tell you about Coral in a minute. Because of that, you have no business coming in my business. You should be minding your business. Don't mind mine. Okay? Focus on your own business. Huyu mwanamke juzi alikuja akadeny boma yao. She came on TikTok akasema hiyo boma yenye ilionyesha watu si kwao. Kapunye even said the house is not, the home is not theirs. This here is Roy's house. Hii ndio nyumba ya Roy, guys. Wacha niwaonyeshe. Lakini Kapunye alikuja akasema hapo si kwao. Imagine. Imagine the level of self-hate. Oh my God. Huyo mwanamke hajipendi. Ha? Mnaona this is the day nani Simba alienda na sisi nini Kisumu, wacha ni washow. Akapeleka Coral mpaka kwa shule. Simba aki Simba wewe. And that is the day that the leopard came. Yeah, there you go. She went with us to Kisumu. He went with us to Kisumu. Akapeleka Coral mpaka shule. That is Simba. So those asking about Coral, she's doing so well. She's doing so well. She's at school. Yeah, she's doing very, very well at school. Aya. So let me show you this house. This house belongs to Nani? To Kapunye's brother called Roy. Hii nyumba ni ya Roy. Wacha niwashow. Okay, hii ni nyumba ya Roy. Yeah. Hii ni nyumba ya Roy. This is the house where, no, she's doing CBC. She's not doing Cambridge. But she's going back to England for nini, for university when she's done. Yeah, but she's doing CBC. Yeah. Thank you so much, Melody. I do. I keep progressing every day. I'm just making strides. I'm so grateful. So this is Diana Ross's home. Hii ni kwao, ushago kwao. But alikuja TikTok akasema hii si kwao. Imagine. Yeah, alisema hii si kwao, guys. And hii ndio nyumba yenye Roy ni Kapunye was complaining, alimwekea Roy madirisha. Roy akang'oa nyumba yote. Yeah. Roy alisema hii ni nyumba yake. Roy confirmed this is his house. Yeah, this is Roy's house. But Diana aliinsist ati hii si kwao. Mpaka jana akaniambia, akaniaddress, akaniambia ya kwamba, oh, we have a function on the 15th of May. Nelly, talk to Nelly. Nelly will show you our home. That is not our home. Kapunye denied ya kwamba hii si kwao, guys. You know, how can someone deny their own home? Hapo ndio sielewi. Ama alienda huku kitambo mpaka imemruenyo. Oh, thank you, M. Thank you, darling. Thank you, guys. Hebu muni gift kiasi. Aki sija giftiwa a long time. Nilikuwa suspended from gifting.
Hiyo nyumba poa iko kando. Haya, wacha nikuonyeshe nyumba poa iko kando. Yeah? Wacha nikuonyeshe nyumba poa. Hii ndio nyumba yao na hata si mbaya vile, ni venye tu si gorofa. Alidanganya watu ya kwamba nyumba yao ni gorofa. But she's denied her own home. Hii ndio choo yao. This is their toilet. Okay? Hii ndio choo ya kina Diana Rose. Lakini she said this is not their home. Hapo ndio, oh, H&L. Nice to see you. Thank you so much. So I don't know why she'd actually say this is aya. Sasa hiyo ndio boma yao kutoka nje. Mnaona? Na nyumba yao ndio hiyo. Unaona hiyo nyumba yenye iko hapo? Of course si gorofa, it's just an ordinary 3 bedroom house. Si gorofa. Lakini hiyo ndio nyumba yao, hii ndio gate yao. Diana, hebu enda ufanye hata plastering. Okay, this is bad. Yeah? Enda ukufanyako hata plastering. Alafu hii nyumba ya Roy, enda it's not beautiful, no. It's an ordinary Kenyan house. There are beautiful houses, Catalina. Najua unamsupport Diana, but no, it's not beautiful, sweetie. It's not beautiful. There are beautiful homes. This is not one of them. Okay? Right, yeah. So, and again, nile kule kwa nje ama hapana, sio hiyo ya hii yenye iko hapa kando. Hii ni nyumba yake Roy. Alafu hii ya mbele hapa ndio nyumba ya Diana, nyumba kina Diana. Na Diana alikuwa na brag jana akisema I came from money. Imagine mamake alistruggle. Mimi niko na history ya hii boma kwa sababu niliongea na jirani. Mamake alistruggle kujenga hii nyumba, guys. You can't even believe how much that woman struggled to put this house up. Imagine. Diana babake alikufa akawaacha bila nyumba, bila hao. Imagine. And then she's there. Jana anani address ya ananiambia sijui nini. Oh, I came from money. You know, I came from money. The house yenye ulileta, hiyo si boma yetu. This is kina Diana. Hapa ndio kwao. Mimi kama if in fact Myron, wacha nikwambie Diana, wacha nikwambie sasa Lens. Unaona hii nyumba yenyu? Imagine inakaa kama nyumba ya brother yangu yenye iko kwa boma yetu. Unaona? It's just an ordinary house. Unaelewa? This house yenye umeweka hapa nyumba yenyu, yenye unasema si kwenyu. Punyi, ebu rudi home. Maybe umesahau kwenyu. Ebu rudi home. And I know nani, I know Nelly. Nelly hawezi onyesha kwenyu. Ya, Nelly anajiheshimu. Unaelewa? Nelly anajiheshimu, hawezi. Wewe ndio unaweza enda ukionyesha nyumba za majirani ukisema ni kwenyu. I know you. You can easily go show your neighbors' houses. Na hii ndio choo yenyu. Ulileta choo yetu kwa TikTok. Hii ndio choo ya kina Diana. Mnaona? Ya, hiyo ndio choo ya kina Diana na hii ni nyumba ya Roy. Okay. Hii ndio nyumba Diana. Ah, barabara hakuna by the way. Guys, by the way hakuna barabara ya kuingia kwa kina Diana. Hakukuwa na barabara. Tulienda tu kwa manyasi, imagine. Yeah. Yeah, tulienda kwa, it's not beautiful now. No, it's not beautiful. We know what beautiful. Hi Shosho. Shosho, nice to see you. We know beautiful houses, guys. We know beautiful houses. I see beautiful. Mnaweza pampa tu Diana, hakuna shida, but msiseme hii nyumba ni beautiful. Mnamwaibisha huyo Diana, koma. Inakaa abandoned. Thank you, Ann. Mjumba, Braco na Roy. TikTok depression. Alafu TikTok depression nyumba iko pia ya brother yake. In fact niko na video, ni venye tu ile simu yangu ingine imezima. Nyumba ya brother yake wa US pia niko nayo. Yeah, inakaa haunted hapo sasa. Brother yake wa US ako na nyumba ndogo. Imagine huyo mtu wa US, nyumba yake pia ni ndogo kabisa, iko tu hapa kando. It is cleaner than here Roy, but hiyo pia niko nayo kwa picha na video niko nayo. So hiyo ya brother ya US inakaa slightly cleaner, imepakwa rangi, but still iko mbali na the picture yenye Punyi wanga na ana paint hapa kwa TikTok. Yeah, very very different. Yeah. Okay.
Aya, so again, any more questions? Kumbe kutoa pesa kwa mfuko ya watu ni ngumu hivi. Oh, JJ, hapana, hii si ya kutafuta mchango. Ah, hii si ya kutafuta. In fact, mwambieni huyo punyia kwamba tuko na mchango this afternoon. Ah, yako inakaa aje? Ala, kwani nyumba yangu hamjui? Yangu inakaa very nice. My house is beautiful. Hala, I live in a very beautiful house. Very beautiful house. Na saizi wanafanya kazi. I mean, I've started painting and putting cabinets and putting nini, ceiling board. If you see my bedroom, very, very nice, very demure. My bedroom is very, very demure. So yes. Yeah, so guys, nakutafuta. Manya unanitafuta, niko hapa. Oh, happy Sunday, Muso. Happy Sunday. Happy Sunday. Nice to see you. So guys, again nasema ati ulichangiwa kujenge. Mimi sijai changiwa nijenge. Guy, hawa watu wanijui. Mimi nichangiwe nijenge. Nijenge shule ama nyumba. Ah? You are literally shaming Nelly. Oh, Nelly is not being shamed. Nelly is being shamed by her own sister Gigi. Okay? Dadake ndiye anamwaibisha daily. Okay? Huoni salamu Precious sioni. Okay, tuonyeshe yako. Ah, nyumba yangu mnajua. Hamjui nyumba yangu. Very demure. Ah, very very demure. Hawanijui, manya hawa watu hawanijui. Very demure, very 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 cutesy. I live in a beautiful house, bwana. On top of a hill. Hala? La? Unaweza compare nyumba yangu na hiyo kichaka kwa kina Diana. Kwenda huko. Viki, kama hujaiona nyumba yangu, pole sana. I live in a beautiful, beautiful house. Okay? Anyway, guys, so that is it. And iko hata kwa videos. Ukiangalia videos hapo kwa platform yangu, you'll see my house on top of a hill. You'll see my house, you know? So no, enda kwa videos utaiona. Sitakufanyia kazi. Choke. I will not do the work for you. Go to the videos, you'll see my house right there on top of a beautiful hill. On my 200 acre farm. Yeah? Len Somera. Relax. So Kapunye denied their home yesterday. I was horrified. Malkia, imagine jana niko kwa hiyo live yake. In fact, I was actually not at home. Nilikuwa huko in the center. Naona Kapunye anasema, oh, Nelly will be, we have a function on the 15th of May. Nelly will be home. She will show you our home. What you showed TikTokers is not our home. She will show you our home. Kapunye, I am going to, in fact, ulifanya ninaenda kwenyu. Anarudi kwenyu. Yeah? Ah, ninarudi kwenyu. Nyumba yenyu ni ya matope kwani? Hapana. Mi sijaishi kwa nyumba ya matope in my entire life. Okay, Lady Justice, sijawahi. So anyway, so listen. We are going to do the reconfirmation of your home at some point. Maybe nikiwa huko campaign, I'll drop by your home nionyeshe tena. But that will be giving you publicity. I don't want to give you publicity. Unaona, saizi nimekupatia enough publicity na nilikuwa na kukanyaga kidogo kwa sababu bado unaniingilia. Okay? Anytime you mention my name nitakukanyaga. You need to leave my name out of your bullshit. Okay? And you need to understand, saa zile unanitaja, angalia comment section. And then you'll get the gist. Mimi, the best thing to do with me ni kuniacha kwa kona yangu na vitu zangu. Kapunye, Diana Ross, leave me with my shit. Okay? Don't comment on my shit. Don't comment on it. Don't comment on my schools. Don't comment on what I'm doing with the kids that I teach at my schools. Don't comment about the ownership of my schools because whether they are mine or not, it's none of your business. Focus na maisha yako na vitu zako na kazi zako na watu wa kwenyu. Achana na mimi. Ukiachana na mimi, you will never even hear me mention your name. Unaelewa? You will never even hear me mention your name. And you keep saying, oh, mimi, people come for me. I don't come for them. Kapunye, you come for us all the time. Unatukujianga tu all the time. Mtu ako tu kwa business yake, amechill, anafanya vitu zake, ndio hiyo Kapunye anamuaddress. Out of the blue, Kapunye anamuaddress.
You know? What made me go to your home? Ulinitusi ukiwa unatusi Dula. And that made me think I'm going to literally poke you where it hurts. Unaelewa? Leave my name out of your ujinga. Ujinga. And I will leave you alone. You know? But so long as unatumia jina yangu kwa vitu za kijinga. Yesterday you were telling people about ati wezi. Alafu you are still, unajua very well ulipatikana kwa wizi kwa TikTok, bado unajaribu ku wiggle your way out of it. You said very clearly kwa live yako ya kwamba watu walikuwa wanakutumia pesa bado kwa M-Pesa, kwa nini huko US. Your friends in America were still sending you money. And that money you never remitted it to Abigail. Hiyo pesa patia Abigail. Unaelewa? So that is why we are saying hata wewe umekuja uka nini recording ya bwana yako akitolewa. Ah, itolewe iko nini? Punyi atoe recording. Ala, atoe recording kwa kabisa. Hey, you think I care? I don't have a husband. I have a baby daddy, okay? So atoe hiyo recording maumbwa. You think I care? Hmm? So again, I am telling you, you stole money from Sharon. Sharon akagundua ya kwamba anachezwa, akaja kwa TikTok, akaja kwa TikTok, akaja kwa TikTok, akaambia TikTokers ya kwamba hao huyu mama venye ameniibia. Okay? Alafu kidogo kidogo sasa unajidefend defend, unataka ku, you know, now you are now behaving like, you know, wewe koma, achana na wezi. Kama mimi ni mwizi, achana na mimi. Focus na wizi wako. Okay? You doing that mpaka siku moja nitafeel ni kama maybe tuko sawa. I'm only building 2 schools. Yeah? Hapo sasa, these people gave me a husband. Wajinga sana. They're so stupid. You know? So, we are building 2 schools. Moja naona ni kama inaisha. Moja finally inaisha. Tunapaka nje sasa. Ingine we are going back in July. Nilipata idea from one of my friends here, my supporters, you know. Akaniambia, Lady J, weka mchango kwa ground. So tunaweka mchango kwa ground, mchango kwa ground. We have a big mchango kwa ground in July. Okay? So hiyo tutaorganize. Tukishamaliza kulipa madeni ya hii wiki, tutaorganize hiyo mchango. Tutaanza tu kukaa chini kama platform tuorganize hiyo mchango. Okay? So that is it really, guys. Mimi nawapenda. M, thank you for coming. I've enjoyed chilling with you, my girl. So thank you all so much for being here. Mimi sasa wacha niende. I need to get and I need to contact my pals on TikTok. Hmm? Yeah, I need to contact Kela za Endman ni nini. Yeah. I need to contact my pals on TikTok. Yeah, love you, love you more, M. Love you more, M. Love you more. Sarah Blue, nice you. So thank you guys. 2 p.m. guys. Rudi live 2 p.m. Have a nice day too, my love. Please come support me at 2 p.m. I'll really appreciate. I'm going to contact Githaiga. Just kujeni mkae kwa guest yangu mni support. Sawa. Target yangu ni kidogo. I know it's a lot of money, come to think of it. But tutaichangisha tu saa hizo and we will pay it direct to the hardware saa hizo. Okay? 2 p.m. We owe the hardware 111,000. Okay? So we will just pay it off and then we just continue. The rest of the money we will use. Napenda omba omba. Thank you. Mimi sijakuwa show, but soon I'll be a grandmother. But thank you guys so much. I love you so much, Malkia wangu, nakupenda. Nawapenda sana. Tukutane baadaye. Bishu, I see you, Bishu. Anastasia, I see you now.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.